Sopu, ukisikia Baraka Mpenja Ngoda akiivuta tu namna hiyo na watangazaji wengine, unajua tayari hiyo kitu kimewaka, kitu kimewekwa kambani ama ni goli. Sopu, una nguvu sana za miguu. Nini siri ya kuwa na nguvu za miguu?
Naweza sema siri ni mazoezi tu ambayo napendelea kufanya binafsi na pia programu ya mwalimu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanipelekea kuwa na nguvu za miguu.
Msimu uliopita uliwafunga Wagosi wa Kaya, ilikuwa ni mchezo wa nusu fainali CRDB Bank Federation, ukaonekana kama unaomba radhi hivi, hukufurahishwa labda sana, na tunaelewa kwa sababu ni timu ambayo ulikaa nayo muda mrefu. Wewe unaumia ukiwafunga Coast?
Naumia kwa sababu ni timu ambayo nimetokea pale. Kwa hiyo kiubinadamu lazima uumie kwa sababu ni sehemu ambayo umetokea, lakini katika maisha ni lazima utimize majukumu ambayo unayo.
Tarehe 8 mwezi wa 8 unakutana nao tena mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii. Hii ni mechi ambayo unaionaje? Unaona itakuwa ni mechi ya ushindani kiasi gani ukizingatia Wagosi safari hii wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na wao pia ni wana CAF Confederation, wanatashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Mchezo hautakuwa rahisi kwa sababu kama ulivyoona Coast wamesajili na wachezaji wapya ambao ni wazuri. Kwa hiyo na sisi pia tumejiandaa na tumesajili kama unavyoona mwenyewe. Kwa hiyo mchezo nafikiri utakuwa mgumu, lakini sisi kama timu malengo yetu ni ushindi tu. Au matokeo mengine ambayo yataweza kutokea Mungu ndo anajua, lakini sisi kama wachezaji kitu ambacho tumejiwekea ni kimoja tu ambacho ni kushinda, kwenda finali na kuchukua ile kombe.
Ushindani, umegusia hapo ushindani wa Azam FC. Kikosi hiki kweli nakiona, namuona TSA, kuna Diakite huyo anakuja, lakini wapo akina Tepsi Evans. Kazini kwako kuna kazi?
Kazini kwangu kuna kazi.